Bwana Yesu asifiwe. Leo tutakwenda tukajifunza somo linasema, je, ndugu ni mtu wa namna gani? Bwana asifiwe sana. Asilimia kubwa wanaishi ndugu peke yake ni yule mtu ambaye mmezaliwa pamoja, huyo ndio ndugu yako peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Sasa leo utakwenda kujua ndugu yako ni nani. Je, ndugu ni mtu wa namna gani? Bwana Yesu asifiwe sana. Tutaanza kwanza maana ya undugu. Undugu ni hali ya kuwa pamoja kwa utulivu na amani bila kujali changamoto zozote zinazowazunguka. Huo ni undugu. Bwana Yesu asifiwe. Mwenzako amepata shida, jaribu shida ile ifanye kama ya kwako. Huo ndio undugu. Mwenzako anaumwa, msaidie kwa lolote kadri uwezavyo. Huo ndio undugu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ndugu ni mtu ambaye ni mke au mme au wa kuzaliwa pamoja na wewe, yaani wa damu moja, au mtu ambaye ni wa imani moja na wewe. Huyo ndio ndugu yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna aina tatu za undugu, yaani kuna ndugu wa kwanza ambaye ni mke au mume uliye naye, huyo ndio ndugu yako. Tambua kwamba mke wako au mume wako ndio ndugu yako namba moja. Haijalishi una mama au una baba, lakini ndugu yako namba moja ni yule ambaye ni mke au mume unaishi naye, maana huyo ndio anaishi na wewe hata kwa muda mrefu. Huyo ndio anakutambua wewe zaidi na zaidi kuliko hata mama yako aliyekuzaa. Mume wako au mke wako anakutambua zaidi na zaidi, anajua udhaifu wako, anajua ustahimilivu wako kuliko hata wazazi wako. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ndugu wa pili ni familia yako, yaani uliozaliwa nayo pamoja, yaani ndugu wa damu, yaani mtoto wako, baba yako, mjomba, shangazi na kadhalika. Hao ndo ndugu zako wa pili, ndugu namba mbili hao. Haijalishi sijui yupoje, lakini ni ndugu yako. Mama yako ni mbaya, ni mama yako. Bwana Yesu asifiwe. Amefanya nini? Ni baba yako. Ndugu watatu, ndugu yako watatu ni wa imani moja. Bwana Yesu asifiwe. Yaani yule ambaye mnasali pamoja, mna imani moja, huyo ni ndugu yako. Bwana asifiwe sana. Ndio maana unaweza ukatoka mkoa mmoja kwenda nyingine na ukapata shida, ukasema mimi naabudu dhehebu fulani, mimi naabudu dini fulani. Unachukua kibali ulicho nacho, unaenda katika hiyo dini, unajieleza na wanakusaidia. Jina la Bwana libarikiwe sana. Hao ni ndugu zako. Hebu tuende tukasome kitabu cha Zaburi ile sura ya 133 mstari wa kwanza hadi wa sita. Tutasoma na kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 10 hadi wa 13. Tuone kwa habari ya ndugu. Maandiko yanasema, tazama jinsi ilivyo vema na kupendeza ndugu wakae pamoja kwa umoja. Ni kama mafuta mazuri kichwani yashukayo ndevuni, ndevu za Haruni, yashukayo mpaka upindo wa mavazi yake, kama umande wa Hermoni ushukao mlimani pa Sayuni. Maana ndiko Bwana alikoamuru baraka, naam, na uzima hata milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Tunaona kwamba ndugu mnapokaa pamoja, mnapoishi kwa upendo, baraka ambazo Mungu amewawekea lazima zimiminike juu yenu. Uzima lazima uwepo. Maandiko yanasema hata ule wa milele, mnapokaa pamoja kwa upendo, maandiko yanasema mtalishi hata uzima wa milele, maana hakutakuwa na mtafaruku, hakutakuwa na shida, kwa sababu ndugu mnajifahamu, ndugu mnaishi kwa upendo, baraka zinawaichilia. Bwana Yesu asifiwe sana. Napenda nikwambie ndugu yangu, wewe unayenisikiliza saa hii, haijalishi umekosana na wazazi wako, umekosana na mke wako, umekosana na mtoto wako, huyo ni ndugu yako. Na unapokuwa umekosana naye, tambua kwamba baraka zitokazo kwa Mungu hazitokufikia.
Mpaka pale utakapokuwa umetengeneza njia zako, umeweka mambo sawa mbele za Mungu, hapo ndipo baraka za Mungu zitakujilia. Jaribu kutengeneza sasa, vunja tofauti kabisa iliyopo kati yako na ndugu yako, kati yako na mke wako, kati yako na mtoto wako, kati yako na wazazi wako. Nenda mbele za Mungu, omba toba, omba samahani, kisha fuata ndugu zako, waambie nisameheni, nimekosa. Bwana Yesu asifiwe sana. Wapo watu ambao wanashindwa kufanikiwa kwa sababu tu wamekosana na wazazi wao, wamekosana na ndugu zao. Ndio zamani walikuwa wanasema laana. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapomkosea mzazi wako, hakika baraka za Mungu ni ngumu sana kuzipata. Unapokosana na ndugu zako, baraka za Mungu ni vigumu sana kuzipata. Maandiko yanasema, maandiko yanatuambia kwamba ni vema sana ukatunza wale wa kwenu kuliko kuwatelekeza. Maana ni vibaya sana kutelekeza ndugu zako. Bwana Yesu asifiwe sana. Twende tukasome katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza, katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza ile sura ya 10 hadi sura ya 13. Maandiko yanasema, aliyetuokoa sisi katika mauti kuu namna ile, tena atatuokoa ambaye tumemtumaini kwamba atazidi kutuokoa. Ninyi nanyi mkisaidiana nasi kwa ajili yetu katika kuomba, ili kwa sababu ya ile kalama tupewayo sisi kwa msaada wa watu wengine wowote, shukrani kwa ajili yetu. Kwa maana kujisifu kwetu ni huku ushuhuda wa dhamiri yetu ya kwamba kwa utakatifu na weupe wa moyo utokao kwa Mungu, sisi kwa hekima ya mwili, bali kwa neema ya Mungu, tulienenda katika dunia, na hasa kwenu ninyi. Maana hatuwaandikii ninyi neno ila yale msomayo au kuyakili, nami nataraji ya kuwa mtayakili hayo hata mwisho. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima tuishi kwa kusaidiana. Unapokuwa na ndugu zako, lazima uishi kwa kusaidia. Usiishi kwa visasi, usiishi kwa kuwakomoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Wapo watu wengine wanaishi kwa kusema subiri na mimi nifanikiwe ndipo utanitambua. Nakumbuka siku moja ndugu yangu aliniomba hela, nikamwambia ndugu yangu sina. Akaniambia wewe ngoja na mimi nipate kazi ndipo utanitambua, ndipo utajua kwamba mimi ni nani. Jina la Bwana libarikiwe sana. Akasahau kwamba hiyo kazi anayetoa ni Mungu. Ndiyo nakwambia mpaka leo hajapata kazi, yupo mtaani anahangaika, amesoma, amemaliza, ana udhoefu, ana maelimu, ana vyeti, lakini hajapata kazi. Nikwambie ndugu yangu, usitumainie akili zako, usitumainie elimu ulio nayo kwamba hiyo ndio ndugu yako. Ndugu zako ni wanadamu, ndugu ni mtu, sio kitu. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo napenda nikwambie, jaribu kuthamini ndugu zako, thamini familia yako, tunza familia yako, ndipo baraka za Mungu utakapoziona. Jina la Bwana libarikiwe sana. Napokwenda kumaliza somo hili, ninapenda nikuombee wewe unayesikia sauti hii. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, uketie mahali pa juu palipoinuka, tazama Bwana, ndugu huyu hakushuka kama ulivyoshuka wewe, bali alizaliwa. Maana hiyo ana ndugu wake wa karibu ambao haijalishi wamemtenga au yeye amewatenga. Baba, baraka zako, rehema zako zikashuke juu yake.
Akakurejee wewe Mungu, akakumbuke kwamba kuwapenda ndugu zake ndipo baraka na milango ya mbinguni vitakapomiminika juu yake. Asante Mfalme wa mbingu, kwa kuwa wewe ni mwema. Baba, yote haya ni yasemayo ni kwa utukufu wa jina lako, ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ninaomba na kushukuru.